Haziwezi kupita leo kesho, watakuwa wamemtangaza kocha ili kuweza kumkabidhi timu na malengo yao. Hawana kabisa cha kupoteza, na tayari nimeambiwa kocha yuko mjini hapa.
Tayari raia wa wapi bwana huyo?
Bwe bwana we.
Kwani wewe friji linagandisha ndugu yangu bwana wewe?
Ah bwana, friji aliganishi
Linamwaga tu na huko wekundu wa Msimbazi Simba, wasikilizaji wetu huko chai inasubiri sasa hivi kwanza, hata ikipoa sio mbaya, ila wanataka kusikia ni nani huyo bwana.
linamwaga tu.
Huyo ni nani? Wengine huko chapati kwanza hazikaangwi sasa hivi bwana, wanataka kusikia ni nani.
Bwana wewe. Ah, sasa pressure ya nini? Pressure ya nini? Sababu wao wamekuambia watamtangaza kocha leo, kesho watamtangaza kocha. Wewe pressure ya nini Paulo? Subra ndo jambo la muhimu, na subra yavuta kheri, na subra ina afya.
Wavute subira.
Sasa tukitangaza sisi hapa kocha, kazi ya Simba itakuwa nini?
Kwenye list ile ya makochi, I mean tayari wewe unaye
Listi ni ndefu mno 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 mno,
mwenye asilimia zile nyingi zaidi.
nyingi mno, listi ni nyingi mno. Sasa inategemea tu wao wenyewe kwamba watabaki na listi hiyo, kwa sababu listi inaweza ikawa ndefu, lakini wanaangalia pia vigezo, qualifications, lakini pia wanaangalia na matakwa yao pia. Unapokuwa kocha lazima nao pia huo unahitaji kitu fulani, na wao Simba pia wakuambia kitu fulani wao wanaweza au hawawezi. Kwa hiyo pia ni vitu vya kusubiri kusikilizia. Listi ni ndefu sana, na uzuri tu ni kwamba hawatachelewa, watamtangaza kocha wao. Jana nilikuwa naongea na mtu akaniambia Simba ameweka sasa hivi usiri kwenye eneo hilo la ukocha, watamtangaza nani katika wale wote ambao wako kwenye listi hiyo.
Hawataki zivuje safari hii.
Na kwa siku ya jana Miguel Gamondi, taarifa iliyopo ni kwamba yeye rasmi amesema hataweza kwenda sehemu yoyote, lakini pia Singida wamwekea ngumu sana, ingawa Simba anawaheshimu. Miguel Gamondi amesema hivyo jana. Pia kaongea kwamba nitaendelea kuwepo Singida Black Stars, lakini nawaheshimu zaidi Simba Sports Club. Anasema haya maamuzi yamekuja kwa upande wa bosi wa klabu ya Singida Black Stars kwamba wewe tunakuhitaji uendelee kuisuka Singida ambayo itakuwa tishio pia kwenye michuano ya ligi na michuano ya ligi ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa wao wanamwamini zaidi, lakini Simba target yao pia ilikuwa ni huyu mama Miguel Gamondi.
Miguel Gamondi
Kwa hiyo Gamondi mtoe.
hayumo tayari. Nasser Nabi
Nabi naye ametajwa. Nabi aliwaambia watu kwamba naombeni mimi nipumzike kidogo kwa sasa, mara baada ya kutakiwa na Etoile du Sahel ya Tunisia na vilabu vingine, akasema mimi kwa Tunisia kwa sasa ana okay, yani hayuko sawa kwenda kuendelea kufundisha soka kule Uarabuni. Kwa hiyo akaomba pia apumzike kidogo, lakini naye yuko kwenye list ndefu pale ya Simba mnyama. Unajua Simba alipata wakati mgumu kwa sababu aliondoka Fadlu, aliondoka kipindi, aliondoka kushtua bila wao kujiandaa, lakini wakaona kwamba sasa pap kwa haraka wapambane, waangalie makocha ambao wanaweza kawa wanapatikana kwa urahisi, lakini pia makocha wenye uwezo.
kwa mshtuko.
Ndio maana pia wakamgusa Jose Ribeiro wa pale kocha huyo ambaye amefundisha pia Orlando, akafundisha Ahli pale, lakini wakati huo Benni McCarthy pia naye akitajwa tajwa pale. Kwa hiyo sisi tunachosubiria sisi kama Friji Bovu ni kwamba watangaze huyo kocha haraka sana.
Lakini wewe mzee wa friji bovu, hiyo listi yote hapo ukiitazama moja kwa moja, jicho lako unamuona nani anastahili zaidi kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba?
Ndio hasa siwezi moja kwa moja kwa sababu ni mchakato, sababu mchakato, unajua listi inaweza ikawa ndefu.
Kwa falsafa ya Simba, kocha gani hapo ukiangalia ona Simba wangempata huyu wangelamba dume kweli kweli bwana.
Nabi kocha mzuri sana, pira jingi sana linapigwa. Gamondi kocha mzuri, lakini Gamondi ndio hivyo hawatampata. Benni McCarthy ni nyota huyo wa Afrika Kusini kwa timu ya taifa ya Harambee Stars, kocha mzuri, pira jingi linapigwa, lakini pia Jose Ribeiro ni kocha mzuri zaidi sababu anajua soka la Afrika, ashafanya mambo makubwa, na yeye anacheza pia mpira mkubwa ambao ni wa kasi zaidi. Yani sasa kwa Simba utofauti na Orlando Pirates na Ahly, je, wachezaji ambao wana kasi ya kutembea kwenye mfumo wake anao? Kwa sababu ukiangalia Orlando Pirates kila wakati ulikuwa yani hawezi kwenda nje. Nataka tu angalie kwa sababu anytime ngoma inaweza ikagonga besela au mtu akafungwa. Kwa hiyo ni kocha pia mzuri sana. Kama wataweza na watakubaliana vizuri, wakipata Jose Riveiro nafikiri ni kocha mzuri zaidi.
Ribeiro,
Lakini Nabi also he is a good coach. Sasa ni wao wenyewe kuchekecha wanamtaka nani kati ya hao.
viongozi wenyewe sasa kuchakata hiyo,
Sema Nabi si hana timu. Nabi ndio rahisi kumbeba. Wao wenyewe tu.
na yuko mjini.
Anakula kuku. Wewe subiria tu mnyama atangaze kocha wake. Fasta tu anapewa timu, sababu lazima atangaze kocha mapema. Ndio maana wamehangaika sasa hivi kumpata mwamba mtaalamu. Ahmad Ali kuwa kocha msaidizi ambaye yeye anafahamu mazingira ya ligi yetu na anafahamu ushindani uliopo na anafahamu falsafa namna ambavyo Simba pia anacheza, sababu ukishakutana nao sana mara nyingi. Kwa hiyo lazima upate kocha ambaye yeye mwenyewe ana ambitions, kocha ambaye ana maono pia na malengo pia. So ndio maana Simba wanapambana kumpata Ahmad Ali ili Matola apewe shughuli nyingine. Kwa hiyo tusubiri kuona hayo ambayo yataenda kutokea ndani ya Simba. Unajua Simba ni kama keki. Kwa kila mtu anataka ile keki. Ndio maana CV zimemiminika pale. Sasa wao wanaangalia vigezo, kocha huyu atatufaa, atatuvusha, 1 2 3 atatupeleka huku, CV yake ikoje? Aina yake ya ufundishaji vipi? Na timu tulionayo. Kwa kuna vitu vingi, lakini pia mfuko wao lazima pia hapo watu watikise kidogo mfuko, waangalie mfuko wao ukoje ili waweze kupata kocha ambaye anastahili kumpata. Sababu uzuri kocha anakuja pia na baadhi ya viongozi kwenye benchi lake pale.
Benchi lake la ufundi ya
Yes. Hapo unyamani hapo.
Unyamani,
Bana, taarifa tunayo hapa kuhusiana na kocha Mohamed Muya ambaye aliwahi kuwa kocha Fountain Gate, huenda akatimkia katika kikosi cha timu ya Coastal Union Mangush Wagosi wa Ndima. Mohamed Muya ambaye alifungwa na Yanga goli 5 na Fountain Gate wakamwandikia barua siku hiyo hiyo kwamba you are not longer, hatukutaki, kapambanie maisha. Akaenda kule Geita Gold akapambana, akashindwa kuipandisha ligi. Sasa TMA pia walimtaka, TMA ya pale Arusha walikuwa wanamtaka Mohamed Muya, walikuwa kwenye mazungumzo, lakini Coastal Union pia wamepenyeza na wao kwamba bwana, tunakutaka Mohamed Muya akawe kama kocha mkuu wa Coastal Union Mangush Wagosi wa Ndima. Coastal Union bado bwana hawajapata utulivu, poteza mechi zao mbili, kwa maana ile moja tu aloshinda, baada ya hapo tayari kocha wakamla kichwa, na sasa tunasubiri kuona atafanya nini Mohamed Muya kama endapo atamtangaza kuwa kocha wao.
kocha,
Ni kocha mzuri sana, lakini alikuwa zamani alikuwa anafundisha Fountain Gate ambayo ilikuwa ni ligi daraja la pili, akitafuta pia baadaye akafanikiwa ligi daraja la kwanza, lakini anakuja kupewa timu ya ligi kuu Fountain Gate akashindwa kuendana na kasi yake. Baadaye amepoteza mechi zile, Fountain Gate wakamla kichwa, akaenda zake Geita Gold. Sasa Coastal Union Mangush wanamuhitaji, tusubiri kuona kitu gani kitatokea hapo. Lakini wao Fountain Gate mara baada ya kuachana na kocha Dennis Kitambi, tunaambiwa wameanza kusuka benchi lao la ufundi na kocha wao wa under 20 Abubakar Ali amepandishwa na atakuwa kocha msaidizi. Ila Fountain, Mungu awasaidie bana. Fountain hao Mungu awasaidie kwa kweli. Wana hali mbaya sana hawa.
hali ni tete pale,
Yaani leo wanafikiria kupata kocha wa under 20 akainusuru timu. Du. Aise, tusikitike kidogo Fountain. Tusikitike kidogo. Fountain. Oh. Fountain mnaelekea wapi Fountain nyie?
msimu mgumu sana hii kwa Fountain Gate,
Wanaelekea wapi Fountain hao? Wanaelekea wapi Fountain hao?
wachezaji 14 13 tu kwenye kikosi.
Alafu bado makocha ndo wale wale. Anakuja huyu hajakupa kitu, umeondoka. Anakuja huyu anaondoka. Aya, tusubiri kuona kitu gani kitatokea huko mbele bana. Sawa eh? Bana, mimi nimemaliza.
Bado hujamaliza bwana.
Unataka nini?
Mohamed.